Hello? Yes, I'm still at home, baby. I'm here and I'm sitting with crazy woman. She can tell my husband about the situation. Please, give me time. I will be there. Yes, she's totally crazy. Yes, she's mad. Totally crazy. I think my husband, he made her for mistake. Yes. So anytime. Okay, darling. Okay, I understanding. Eti, okay baby, Mbagala stendi. Hakuna cha Mbagala stendi wala Buguruni misheni. We dada, uje taratibu nakwambia. Unaongea ongea Kiingereza kwa sababu gani? Hapo mbona nimesikia eti crazy. Crazy nani? Au unaniongelea mimi? We mama, usinione sijasoma. Mi mwenzako hata kama sijasoma, kuna mengine naokota. Ukikaa na mimi uongee Kiswahili. Usije ukanitafuta ubaya, kisa we mke mkubwa uanze kunitukana matusi ya rejareja, nionekane oh, mke mdogo mgomvi. Manake wanaonekana wake wadogo watata, kumbe mijitu mizima inaleta mambo ya ufukunyuku kuanza kuchokonoana. Eti okay baby, kwanza huyo baby baby gani? Unaongea na mme wetu au una baby mwingine? Hata hivyo mimi sikuwa naongea na wewe mbona? Kumbe unaelewa elewa. Huyo baby ni mtoto wa dada yangu, ndo nimemuita baby, nikamwambia hapa don't worry, yaani usiwe na wasiwasi. Afu hiyo crazy sio crazy ya chizi. Maneno ya Kiingereza mke mwenzangu yanakuwa na maana nyingi. Yaani unaweza ukakuta neno moja la Kiingereza lina maana nyingi nyingi. Kwa mfano crazy, kuna crazy ya chizi, alafu kuna crazy ya nisubiri na kuja. Ndo nilichomwambia huyu, wanataka niende nikamuone mtoto wa dada yangu.
Wake zangu vipenzi, habari za jioni. Poleni kwa mihangaiko ya nyumbani. Mbona hamnilaki mume wenu? Nimesimama hapa mwenyewe hadi miguu inataka kuingia ndani. Hakuna hata wa kunipokea kwa bashasha. Jamani, mbona mnaninyima haki yangu? Hebu nipeni haki yangu enyi wake zangu.
Kabla hujapewa hizo haki zako, tena bora hata umerudi. Hapa nilikuwa napigwa changa la macho, naonekana mimi mjinga. Nataka kuna neno la Kiingereza unitafsirie. Eti wewe umesoma mme wangu?
Zinduna mke wangu mdogo. Yaani wewe unaulizia habari za kusoma. Kwangu mimi profesa mtu mkubwa. Mtu nimesoma hadi madarasa yamenibomokea. Wakati nasoma kwenye miti nyoka walianguka, ndo kipindi kikawa cha likizo. Lakini kwa sasa hivi nimekuwa profesa mkubwa, najua vitu vingi sana licha maisha magumu nilopitaga huko ya kusoma uswekeni. Elimu ipo. Uliza swali unalotaka kuuliza.
Vizuri sana. Aya, hivi neno crazy lina maana gani? Neno crazy, mtu akisema crazy anakuwa kamaanisha nini? Kwa maana zote ziwe sita ziwe saba, nielezee, fafanua.
Sasa mbona hilo swali rahisi sana mke wangu? Crazy haina maana mbili wala saba. Crazy maana yake ni moja tu. Mtu akikwambia crazy anamaanisha wewe dishi linayumba, samjo, akili una, yani kwa kifupi ni chizi. Vipi mke wangu? Kuna jingine unataka kufafanuliwa swali hapa? Leta maswali hata ya Kifaransa, Kituruki. Ninajua kuongea lugha 436.
Aya, na mtu akisema hivi, don't worry, I'll be there. I sit here with a crazy woman. I think she can tell my husband about the situation. Amemaanisha nini?
Hilo nalo jibu lake ni rahisi. Huyo ni mwanamke anakwenda kuchepuka, ila amekaa na mwanamke mwingine anaogopa sija akamfanyia umbea kwa mumewe.
Na ndio maana akasema hivyo, I think she can tell my husband about the situation. Ila mke wangu Zinduna, kumbe na wewe unakijua jua.
Nikijulie wapi mie? Mdomo koma. Hayo maneno ya mtu fudenge. Kumbe anadanganya mie ati baby mtoto. Kumbe wait here, I will be there. Na we babu jinga, inama ufikiri. Mali yako inaliwa.